Naam, almaarufu naitwa Hussein Hamadi Hussein. Wengi wanapenda kuniita Msakahiti. Katika haya ninayotaka kuelezea hapa historia yangu, naombeni kila mmoja awe makini na kila mmoja katika haya ambayo nitakayozungumza hapa, huenda kuna mwingine amemkumba, lakini mimi leo nimeamua kulifikisha hapa ili ulimwengu ujue historia yangu kwa fasihi zaidi. Nilikuwa na mke wangu, mke wangu nilikuwa nampenda sana, jina lake alikuwa anaitwa Hadija. Matatizo mengi niliyopitia na furaha nyingi niliyopitia, lakini katika matatizo yaliyokuja kuvunja furaha yangu ambayo siwezi yasahau kamwe. Okay, nilikuwa na mwanamke ambaye nampenda sana katika moyo wangu, nampenda sana, nampenda sana. Yule mwanamke tulipatana mwaka 2010. 2010 tukaanza mahusiano. Katika mahusiano kulikuwa na furaha, japokuwa kulikuwa na vikwazo, lakini furaha ilikuwa ni zaidi na masikizano pia yalikuwa ni zaidi. Tuliendelea na mahusiano yetu ya furaha na masikizano, lakini haikuwa mahusiano ya ndoa, yalikuwa ni mahusiano kwamba mimi katika moyo wangu niliweka kwamba one day atakuwa my wife to be, lakini kabla ya kuwa wife to be lazima kwanza niangalie, je, yupo sahihi kwa upande wangu kabla ya kukimbilia kumuoa. Okay. Siku hadi siku zinavyozidi kusonga, tukamaliza mwaka mmoja, ikawa 2011. Ilivyofika 2011 bado tukaendelea tena kuwa na mahusiano. Mimi nikatoka Kenya, maana mahusiano hayo na huyo na mwenza wangu kumpata my love, yanamaanisha tulipatana Kenya, na mimi Kenya nilikuja kutafuta, ndo nikakutana na yeye. Tuliendelea, mwishowe mimi nikapata safari nikaenda zangu Tanzania, nyumbani kwetu. Kufika Tanzania nikatulia kusalimia wazazi, nikarudi tena Kenya. Kurudi nilirudi 2012, 2012. Nilivyorudi yule mwenzangu nilikutana naye na bado alikuwa ana mapenzi na mimi na alikuwa na mapenzi ya kweli na mimi. Kwa kweli pia mimi nilikuwa nilivyokuja nikamkumbuka mwenzangu, nikasema da, acha niende nikamuone mwenzangu siku nyingi sana, na hata kama ni siku mbili, lakini niliziona nilikaa ndani ya miezi kadhaa, lakini nilihisi kama nimekaa muda mrefu sana, kama sikustay ndani ya miezi miwili. Nilirudi Kenya nikapatana na mwenzangu katika mahusiano, na mimi ni mtu nilikuwa nafanya kazi zangu. So siku hadi siku, siku moja baba yangu alikuja. Huo ni mwaka 2013. Baba yangu alikuja. Alivyokuja yule mwenzangu alivyomuona baba yangu mara moja, alivyojua huyu ni baba yake fulani, kwa kweli mimi nilimwambia kwamba huyu ni baba yangu amekuja. Kwa kuwa ananipenda sana yule mwanamke, akaniambia, akamfuata baba yangu akamwambia, wewe ndio baba yake Hussein? Baba akamjibu, ndio, mimi ndio baba yake na Hussein.
Akamwambia, baba, mimi ni mtoto wa kike na mimi ni sawasawa na mwanao. Nadhani Hussein hajakutambulisha vizuri mimi ni nani kwake, lakini ukweli ni kwamba mimi yule mwenzangu nampenda sana, tena nampenda sana. So mimi nilikuwa naomba baba, kwa kuwa umekuja, nilikuwa naomba utuunganishe pamoja. Kwa kifupi, nataka mwenzangu anioe, kwa sababu swala la kuoa mwenzangu alikuwa tukizungumza, mimi nilikuwa nampitisha huku nampitisha huku, kutokana sikuwa nilikuwa nimejiandaa chochote na sikuwa natoa jibu sahihi kwamba vipi na manufaa gani kuhusiana na masuala ya kumuoa yeye. Lakini alipomwona mzazi wangu ikabidi alifikishe kwa mzazi. Baba akapigwa na mshangao mkubwa sana, kwa sababu mtoto wa kike kumfikia kama hivyo, kumwambia kijana wako huyu Hussein hajakufikishia ujumbe kwamba mimi ni nani, lakini mimi nataka mwanao anioe, baba tuunganishe pamoja. Kwa kuwa baba yangu ni mtu mzima, na mtu mzima siku zote ni mtu mwenye hekima zake na busara zake. Kwa hivyo baba akachukua jukumu la kutaka kuona wazazi wa yule binti. Alhamdulillah, kweli akakutana naye, lakini mzazi mmoja alikuwa yupo nje, ameenda Arabuni, lakini mzazi mwingine anaishi mbali tofauti na hapo, japokuwa wao wanaishi kwenye nyumba yao, lakini mzazi mwingine yupo mbali kidogo, mwingine yupo nje kabisa, yupo Arabuni, mwingine kidogo anakaa mbali na sehemu ambayo sisi wao wapo. Okay, akamfuata dada yake akasema, baba akamfuata dada yake yule binti akamwambia, nilikuwa nataka kuona wazazi wenu wako wapi. Akasema yule dada akajibu, dada mkubwa, hapa tuko na baba yetu mkubwa, labda kama kuna swala lolote tunaweza kumfuata baba yetu mkubwa tumfikishie ujumbe kama hivyo. Basi mimi nilikuwa ni mtu wa kuhustle kimaisha. Wakati mwingine baba yangu alivyofikishiwa ule ujumbe, ikawa hataki kabisa ile swala atoke nje ya mada kumwacha yule msichana kutokana na ile swala alilofikisha. Ikawa yuko kwenye mstari wa yule yule binti kwa ile swala alilomfikishia. Kweli baba akapata fursa ya kwenda kukutana na baba yake mkubwa yule mwenzangu. Walivyofika pale, katika maelezo yao, baba yangu akabidi ajieleze kusema, mimi nimetoka safari, nimetoka Tanzania, nimekuja hapa, mimi ni baba yake na fulani, nadhani hautomjua huyo fulani, lakini mimi ni baba yake na Hussein. Nadhani bila shaka kutokana mambo na ujana hutomjua Hussein ni nani, lakini mimi nimetoka mbali na nimekuja hapa, kuna jambo nimeliona. Wewe kama mzazi, nimeambiwa wewe ndo baba mkubwa, nilitaka tuwaunganishe hawa watoto kwa sababu nimeona kuna mahusiano. Ametumia hekima kama hiyo mzazi wangu. Mzazi wangu alivyofikisha ule ujumbe, baba yake mkubwa yule binti akasema basi yeye ana kaka yake atafanya nini? Atakuja, watakuja kujadili na kuja kwenyewe watakuja kama kesho. Kwa hivyo kesho inshallah tunakuomba uje mzee, tutakuja kuzungumza. Walivyotoka kule, baba akarudi akanambia, mimi nimefika kwa yule binti nikamwona baba yake mkubwa, lakini tunataka baba yake ameambiwa kwamba atakuja. Sawa. Baba yake siku ya kufuata hakuja, lakini siku iliyofuata hiyo hiyo siku ambayo baba yake hakuja, ilinibidi baba yangu aniambie twende kwa pamoja, na wewe pia muhusika, wote kwa pamoja twende. Kufika kule tukampata baba mtu hakuja, na tukakaa hakuja, akasema kwamba kidogo ameshikika na leo hawezi kuja. Kwa kweli alikuwa ananipenda sana, alikuwa ananipenda sana yule binti. Akamwambia baba yake mkubwa, Baba mkubwa, hata wewe pia kuna uwezekano ukatoa jukumu na ukatoa idhini kama hii, ni jambo la heri. Akamwambia usiwe na haraka, tulia, baba yako aje, amesema atakuja kesho. Tulivyoondoka pale, baba mtu amekuja siku ya inayofuata, siku ya tatu, baba mtu amekuja. Alivyokuja baba mtu akasema, tumekutana pale, mimi na rafiki zangu tumeenda, na baba yangu pia alikuwepo, na binti mwenyewe yupo, na binti dada yake pia alikuwepo pale, na binti mume wake na binti dada yake mume wake pia alikuwepo pale. Watu wamekutana pale meeting, mkutano pale tumekutana. Baba mtu ametoa kauli moja, ametoa kauli ya kusema, akamuuliza binti yake, katika hawa waliokaa hapa ni nani ambaye mhusika? Binti akasema ni huyu baba. Baba mtu akatoa kauli nyingine, unampenda? Ndiyo baba, nampenda. Haujalazimishwa na mtu? Ndiyo baba, sijalazimishwa na mtu. Sawa. Baba mtu akatoa kauli ya kusema tena, mimi kilicho kama yeye mwenyewe kakidhi katoa kauli kama hizi na yeye mwenyewe ndo ameridhia na alazimishwi na mtu, basi tuelewane kitu gani tutakipangilia. Swala likapita, mzazi wa kiume akasema acheni kwanza tupate ujumbe kwa mama yake, alafu baada ya hapo sisi kiwango cha pesa kadhaa ndiyo mahitaji yetu kutokana na binti yetu. Sawa. Walivyokubaliana, tukawa tunasubiri majibu kwa mama. Majibu tuliambiwa jioni ametoka majibu kwamba mama amekubali mwanawe, sawa aolewe, lakini